Maeneo kama wewe matatu, mimi nimesomea itifaki na cheti cha itifaki. Nikasema shida ya walokole ndio maana hawaalikwi hata katika hafla nyingi za serikali, ni kwa sababu wanafanya vitu ovyo ovyo. Wanaongea ovyo, wanakula ovyo, wanafanya ovyo, wenyewe tu wananena kwa lugha. Sasa tabia ya Roho Mtakatifu anapomwingia mtu ampi tu upako, ampi tu kunena kwa lugha, ampi tu kutoa pepo. Mmojawapo Roho Mtakatifu mpa mtu akili. Sema akili. Sema akili au ufahamu. Haipo. Isaya 11:2. Nikisema ipo naandika. Isaya 11:2.
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake,
Atakaa juu yako. Roho Mtakatifu akikaa juu yako anafanyaje? Soma.
roho ya hekima na ufahamu,
Akikaa juu yako anakupa roho ya hekima na ufahamu. Sema hekima na ufahamu. Anasema Roho Bwana akiwa juu yako atakupa hekima na ufahamu. Umesikia?
Roho ya shauri na uwezo.
Inatosha. Atakupa hekima na ufahamu. Sasa watu wengi wanafikiri kujaa Roho Mtakatifu au kuwa mtu wa kiroho ni mjinga. Anapokuwa juu anakupa hekima na ufahamu. Anakupa kufanya mambo kwa ufahamu. Watu wanajua una akili au hauna akili unapofanya vitu na unapoongea, watu wanajua. Yaani ukianza kuongea watu wanajua una akili au hauna. Ukianza kufanya vitu wanajua una akili au hauna. Sasa kinachoponza makanisa mengi ya kiroho, wanakuwa kiroho lakini ufahamu. Kwa mfano mtu anaenda choo, choo kimejaa. Hapa tuko watu wengi, sio? Choo kimejaa, unakuta mtu ameweka mzigo hapa na wewe unaweka pembeni, bila kuweka maji. Kwa mfano halaiki kama hii, mlitakiwa muwe na dustbin wenyeji wa hapa, ili tuwe takataka. Mtu akinywa maji anaweka chupa pale. Unaona? Anatunza. Yaani Roho Mtakatifu sio anakupa ujinga. Sasa unaenda choo kina uchafu, hakina maji, na mwingine anaweka mzigo pale anaacha. Unafikiri atatoa babu yako? Anakupa akili. Roho Mtakatifu anakupa nini? Akili. Hakufanyi wewe mjinga mjinga. Wewe kambi kama hii unaacha simu hapa, unaenda zako kuzurura, baadaye unasema simu imeibiwa. Lazima unaufahamu kundi kama hili, simu tunza, pesa tunza. Inakuja haikuji. Mithali inasemaje? Hiyo 10:14. Haipo, ipo humo kwa kiti chako ipo.
Watu wenye akili.
Ya tulishasoma. Sikiliza. Nafanya kazi katika maarifa au nafanya tu? Naboresha biashara yangu siku kwa siku, nalenga kupata